Karibu katika sehemu hii ya 7 ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Okay. Mmesema kuwa ni wanandoa eh? Alihoji tena. Swali lake likanifanya nione kuwa anachelewa sana kutoa majibu yake ambayo bila shaka siyo mazuri hata kidogo. Alipomaliza swali lile akaanza kutoa majibu, akianza na Nyambura ambaye hakuwa na mashaka kabisa. Baada ya vipimo vile, daktari alianza kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na afya ya uzazi, na mwisho ndipo akatoa majibu yetu. Ndugu msikilizaji, Nyambura hakuwa na tatizo, lakini mimi nilionekana kuwa na tatizo. Daktari alinifariji sana na kuelezea kuwa tatizo nililonalo si kubwa kiasi cha kutisha na linatibika. Sikuamini maneno ya daktari kwa sababu niliwatambua vyema kuwa nia yao siku zote si kumkatisha tamaa mgonjwa, bali kumpa moyo ili awe imara zaidi. Jasho lilinitoka sana, mawazo lukuki yakaniandama na pepo la hofu likaniingia. Hofu kubwa ikiwa kumpoteza Nyambura wangu. Angeweza vipi kuishi na mimi bila ndoto ya kupata mtoto? Niliondoka pale nikiwa sijiwezi kabisa. Nilimsihi Nyambura aendeshe gari kwani mimi sikuwa sawa hata kidogo. Nyambura alinielewa, akaendesha gari tukafika nyumbani akiwa hajasema neno lolote lile bado. Ukimya wa Nyambura uliniumiza sana. Nilijitahidi kuwaza badala yake, nikaona kuwa anachowaza ni kuanzisha maisha mengine bila kuwa na mimi. Aliniandalia maji nikaoga, akaingia jikoni na kuniandalia chakula nikipendacho, ugali, dagaa na mboga za majani. Tofauti na siku nyingine, siku hii chakula hakikulika. Nilikiona kichungu huku nikihisi hata harufu yake ni mbaya. Mawazo yalikuwa yamenikabili sana. Yaani jitihada zangu zote hizi nikose wa kurithi jasho langu kweli? Iliniuma sana jama.
Joshua mume wangu, nakupenda sana. Sijawahi kukueleza ni kwa nini nakupenda, na kamwe sitakueleza kwa sababu nakupenda kama ulivyo na utakavyokuwa hapo baadaye.
Hatimaye Nyambura alizungumza. Sasa tulikuwa chumbani, alikuwa ameniegemea huku akizisukasuka ndevu zangu. Nilifarijiwa sana na maneno yake yale ya kutia nguvu. Nikapata faraja kwa mara ya kwanza, lakini haikumaanisha kuwa hofu yangu ilikuwa imeisha. Tofauti na matarajio yangu kuwa itafikia wakati ambao Nyambura atahitaji tena majadiliano juu ya jambo lile. Haikuwa hivyo. Maisha yakaendelea kama kawaida, huku upendo wake wa dhati nao ukizidi kuichukua nafasi yake. Lakini katu sikuacha kuwaza juu ya lile jambo. Nilifahamu fika kuwa miaka itasogea, marafiki wataulizia mtoto lini, mama ataulizia mjukuu lini, nitawajibu nini? Hili nalo liliniumiza sana. Nikajiuliza ni kitu gani nitafanya kukabiliana na jambo hili. Sikupata majibu. Nikajitoa muhanga na kurejea kwa rafiki yangu Revo ambaye alikuwa ndoani. Nikamshirikisha kiuwazi kabisa juu ya jambo hili linalonitokea. Alinisikitikia sana, lakini zaidi akanisihi nisikate tamaa. Hakuwa na ushauri zaidi, na zaidi alinikanya nisimshirikishe kila mtu, maana si kila mtu anayependa kuona mambo mazuri yakitokea upande wangu. Nikapokea ushauri wake. Nilipotoka pale nilipita mahali na kupima uzito. Nikagundua kuwa nilikuwa nimepoteza jumla ya kilo 5 ndani ya majuma mawili tu. Nilijisikitikia na kujiona mtu nisiyekuwa na bahati kabisa. Lakini nilipoyasema haya mbele ya Nyambura, alinikumbusha kuwa nimejaliwa mengi ambayo wengine hawajawahi kuyapata kabisa. Akanielezea juu ya pesa nilizokuwa na miliki pamoja na vitega uchumi. Kisha akanieleza kuwa nina bahati wazazi wangu bado wanaishi, Wengine ni yatima tangu wana siku moja duniani. Maneno yake yaliniimarisha sana, na hapa akawa anaichota akili yangu zaidi na kuona huyu ndiye mwanamke wa maisha yangu, yaani akitoka mama yangu basi ni huyu anayefuatia. Miezi ilikatika, takribani miezi miwili, Nyambura akarejea tena katika zile biashara zake za kusafiri huku na kule kama alivyokuwa amenieleza. Nilimkubalia bila mashaka kabisa. Nyambura akaanza kuishi mbali nami siku akisafiri. Upweke ukanitawala na mawazo tele nikitamani kuwa na mtoto. Siku moja Nyambura akiwa safarini, nilitembelewa na Revo yule rafiki yangu. Aliniahidi kuwa atanitembelea, hivyo haikuwa jambo la kushtukiza. Revo alinieleza kuwa siku ile alishindwa kuzungumza na mimi vizuri kwa sababu mkewe alikuwa amemvuruga, hivyo hakuwa sawa, na alikuwa amekuja hapo ili tujadiliane juu ya tatizo linalonikabili. Revo akaniuliza ikiwa nimejaribu tiba za jadi, nikamweleza kuwa sijawahi kujaribu hata siku moja. Hizo tiba za hospitali zimekusaidia lolote? Aliniuliza. Nikatikisa kichwa na kumweleza kuwa hakuna nilichofanikiwa hadi wakati huu. Akanitazama kwa muda, kisha akanieleza kuwa nijaribu huko. Ujue kaka, unaweza kumwona Nyambura ni mvumilivu, lakini elewa kuwa hawezi kuvumilia maisha yote. Pambana upate mtoto. Hapa umefungwa tu na mjinga mmoja asiyependa kuona una furaha. Najisikia vibaya sana kwa haya yanayokutokea. Wewe ni rafiki yangu, tafadhali. Alinisihi sana Revo. Maneno yake yalikuwa kweli tupu. Ndoa ni mtoto, na Nyambura hawezi kuvumilia miaka yote bila mtoto. Kama hawezi kuvumilia, basi hii inamaanisha kuwa atatafuta njia nyingine kumpata mwanaume mwingine. Jibu hili likanijia kwa kasi kubwa sana na kukiyumbisha kichwa changu. Nikafumba macho yangu na kumuona Nyambura wangu akiingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Hakuna kitu kinaumiza ndugu msikilizaji katika mahusiano kumuona yule mpenzi wako ambaye moyo wako unafarijika kuwa naye, eti anaingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Sikuwa tayari kuupa fedheha kiasi hicho moyo wangu. Nikajikuta kwa mara ya kwanza natamani kufanya jambo lolote lile, ili mradi tu kumtunza Nyambura wangu. Nikamuuliza Revo juu ya huyo tabibu wa jadi ni wapi anapatikana. Akaniambia kuwa anaye rafiki yake ambaye anafahamu wataalamu wazuri kabisa ambao wanaweza kunifungua na kufanikiwa kupata mtoto. Kaka, asijekuwa mtoto wa masharti halafu baadaye wakaja kumdai. Nilimpa tahadhari Revo, huku nikikumbuka filamu nyingi ambazo nimewahi kuzitazama zikiwa na matukio kama haya. Akaniondoa hofu huku akinieleza kuwa kabla ya yote tutamuuliza huyo tabibu atuhakikishie kabisa kuwa mtoto atakuwa salama, asiyekuwa wa masharti hata kidogo. Revo akaniaga huku akiniacha nikiwa nimekubali kabisa kwenda kwa tabibu wa jadi ili niweze kuiokoa ndoa yangu. Punde tu baada ya Revo kuondoka, mama yangu alinipigia simu na katika maongezi hayo aliniulizia ni lini aje mjini kulea mjukuu. Nikajichekesha tu na kumwambia kuwa ajiandae na nepi na kanga za kumbeba mjukuu mgongoni. Akanipa hongera. Hongera ya mama iliniumiza sana, kwa sababu alikuwa anampa hongera mtu asiyekuwa na uwezo wa kuleta mtoto duniani. Chozi likanitoka, na hii ikaniongezea ujasiri wa kuzifuata tiba za jadi. Nikatamani hiyo siku ya kwenda huko ifike. Nikanyanyua simu na kumpigia Revo, nikamsisitiza awasiliane na huyo rafiki yake upesi, ikiwezekana tuende kabla Nyambura hajarejea. Akanijibu kuwa tayari amemtumia ujumbe na anangoja majibu tu. Mama amenipigia simu Revo, nimejisikia vibaya sana. Ameniuliza kuhusu mjukuu. Nimeumia sana Revo rafiki yangu. Relax Joshua, mambo yote yanaenda kuwa sawa muda si mrefu, alinijibu kwa upole Revo. Kisha tukaagana na kukata simu. Nakusihi, mtoto ni majaliwa katika ndoa. Ikitokea haujajaliwa kumpata mtoto katika ndoa, usijione kama umelaaniwa. Itunze akili yako, usije kuingiza mguu wako katika kaa la moto. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 7 ya simulizi hii maridhawa inayoitwa Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Ninapatikana kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Anapatikana kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mji Tulivu Ulionipa Gonjwa la Milele.